Mambo mazuri.
Ya mambo mazuri alhamdulillah.
Kuna ambao wanamlalamikia mwamuzi kwenye hii mechi, kuna wale ambao wanalalamikia wachezaji wao wenyewe kwa wenyewe.
Kafanyaje sasa?
Wewe hii mechi umeionaje?
Sasa yani mwamuzi kafanya nini? Maana kafanyaje?
Kwa mfano kama Kevo pale alikuwa anasema ukimwona tutatuma roho basi.
Ah, sasa Kaivo tapeli huyo. Watu wametapeli wenzao milioni 20 utaongea.
Kumbe wametapeliana kweli? Hii.
Wametapeliana milioni 20. Mimi sikuwepo.
Sasa umejuaje?
Kaka, lisemwalo silipo. Milioni 20 Kaivo mpaka sasa hivi kashaagiza iPhone 17. Mkimuona Kaivo kanunua iPhone 17 ni hela zenu. Godi kaenda kununua kiwanja. Yaani milioni 12, sijui milioni 20 yeye kaenda kununulia kiwanja. Mimi sipo kwenye hivyo vitu. Yeah, hela ndogo ndogo mimi.
Nyinyi huku?
Mimi sija kuwepo kokote.
Kote kote.
Mimi nilienda tu kwa kuisupport timu.
Lakini
Unajua inapocheza, yes, mimi ninapocheza Simba hata tuchukue jogoo mwekundu na njano, tuwagonga tayari hiyo ni dabi.
na ukafurahi. Wote dabi.
Si wao nitakuwa upande wa Simba. Kwa hiyo nilienda kwa support wa mashabiki wenzangu, japokuwa mimi sikuwa miongoni mwa watu wenye huo mchakato, na mimi mwenyewe binafsi sikutaka kwa sababu nilipewa taarifa na sikuweza ku accept hicho ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo mimi nipo na support kwa namna moja ama nyingine. Lengo lilikuwa jema tu kutukutanisha mashabiki. Ila shida ikaja kwenye hela. Mtonyo, mane, njululu, hatari, Ankara.
Mtoa.
Unajua hela haitaki maneno. Haitaki kupigwa kelele.
Lakini kwenu mimi sijasikia sikia.
Sasa huku watu wamenyoka, wakina JB wamenyoka, wakina Dr. Mudi wamenyoka. Umepiga buyu nini?
Amepiga buyu bana.
Leo?
Kumbe kwa hujaniona. Sasa ndio maana wadudu wakipita pita hivi wananipa shida.
Ai, se pole sana. Inanikumbusha mimi nilivunjikaga mkono mwenyewe. Boda boda. Tununue tu magari kaka.
Kweli.
Hata tukope sana.
Miguu minne inasaidia. Miwili muda wote.
Ila inategemea unakaa wapi. Kama unakaa Kimara, unaweza ukapaki Gaza kule.
Kweli. Mtu unakaa Goba unanunua gari. Kweli.
Utafukuzwa kazini.
Kweli. Leo lakini leo umefurahi.
Mashabiki wa Yanga cheko mshikaki. Watu wamekula milioni 20.
1, 2, 3, 4 kwenye pikipiki moja.
Wamezulumiwa wale. Wana hasira na godi Yanga. Hela ni kitu kibaya sana.
Sema unakaa una enjoy wenzako wakiwa na wanalumbana lumbana.
No, mimi nimeamua kuishi maisha yangu kaka.
No, yani upande wa watani wako.
Yaani automatically tu, yani vyovyote tu Yanga wakiwa wanapata shida yoyote, hata mwana Yanga akiwa anapata shida na familia yake, yani ni raha.
Popote.
Yaani ukishajua tu huyu ni Yanga, wewe unasikia tu raha. Yaani vyovyote tu, yani ukisikia tu Yanga wanateseka, mara wamezulumiana, mara huyu atakaenda kwa mganga, nimesikia godi Yanga wanataka wakamloge. Kwa hiyo ni raha. Umeona kaagiza iPhone 17 yule. Alijifanya kocha, yule na ukocha apigwa. Hela tutafute sana hela. Sikuchafurie vipi bwana?
Amesema tukiona iPhone 16 unamiliki.
Yule wewe mwache mimi huyo.
Amesema tukiona tu unamiliki iPhone 16 basi.
Sikiliza, umesikia mwanangu? Huyo mimi namudu huyo. Kwa hiyo mimi anisumbui, namudu vizuri.
Tayari. Tayari tayari.
Huyo tayari. Wewe unataka kufanya nini kwani? Mimi nakumudu wewe vizuri tu. Namudu.
Kwenye nini?
Unamudu kwa hivyo?
Kwenye kila engo, kwenye kila engo.
Unamudu?
Kwenye nini?
Kwenye kila engo. Yeye mwambie tu anatakaje. Yaani kwenye kila engo mimi namudu kwa hivyo vizuri tu.
Mwanasiasa sasa inabishana vipi?
Umeona na mimi popote mimi nakumudu.
Mwanasiasa kwenye nini?
Popote unapotaka wewe.
Yaani unaambiwa popote na wewe
Yaani huyu unamudu mpaka umesikia?
Alikuwa anazungumzia nini?
Jadu.
tunataka kwanza hapo popote hapo.
Huyu kaagiza iPhone 17 kwa hela za watu. Hizo milioni 20. Unabisha nini? Unabisha nini? Huyu mimi namudu popote. Yaani kwa hivyo kwenye dhambi na mudu, kwenye hela na mudu, umaarufu na mudu, chochote na mudu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu ngumi sasa hapo
Ngumi.
Ila elimu imekuzidi.
ninategemea. Wewe una degree ambayo haina kazi. Sasa kuna haja gani? Huyu ana degree hana kazi. Muda wote anashinda tu Kariakoo. Mimi sijasoma.
Mbona unavaa kofia kiuni? Kwa nini unaleta uhuni michezoni?
Au huni mimi nimefanya nini? Umeamini kwamba namudu eh? Mtoto mdogo.
Kwa nini unaleta uhuni kiwanjani?
Kila kitu mimi huyu nimempita, nimemzidi.
Kevo umekuwa mpole.
Kila kitu mabishe.
Kaangalia kana bwabwaja.
Sio na bwabwaja, atoe akaunti yake ya benki, mimi nitoe ya kwangu. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa? Atoe nini zinaitwaje? Wewe si ndio umesoma? Hizi vitu vinaitwaje?
Vitu gani? Asset.
Atoe asset zake na mimi nitoe za kwangu. Sijui umenielewa? Mimi japokuwa huyu amenizidi, yeye anakaa wapi? Unakaa wapi? Mbezi Beach. Mimi nakaa Uswahilini. Kuna mafuriko huko.
Binyao, yaani usirahusisha kwa binyao.
Ndio ninapokaa na siami. Huyu anakaa Mbezi Beach. Sijui umenielewa?
Hapo tu sawa.
Hapo tu ndo kanipita. Ila kwengine dhambi nimemzidi, hela nimemzidi, umaarufu nimemzidi. Na elimu. Sasa elimu yake haina faida.
Elimu uchizi.
Muulize na faida.
Degree.
Uchizi gani? Mimi chizi.
Ni elimu yangu tu hapa kwenye interview inadhihirisha yeye ni mtu aliyoweuka.
Huyu
Tokea nimefika hapa
haina shida. Haya, sawa. Yeye atoe vyeti vyake, mimi nitoe hela zangu.
Tunabishana kwa hoja, tubishane kwa hoja.
Sawa, wewe toe.
Maana nafika mtu ananiatake tu.
Sawa.
Hey.
Unaona mpaka nataka niwe kumbukumbu.
Kwenye nini?
Sikiliza. Atoe vyeti vyake vya degree, ana degree mbili. Mimi nimeishia form 4 failure. Alafu sasa atoe akaunti yake ya benki na mimi nitoe akaunti yangu. Kwa hiyo tuangalie kati ya degree na mtu ambaye mimi nina elimu dunia.
Sawa, si dalali.
Dalali, mimi ni muuzaji na mnunuzi.
Tunasoma tupate njuruo.
Eka sawa hiyo. Muuzaji na mnunuzi, yani mtaji ni wangu. Sijapewa na mtu kaka.
Kikubwa ni wewe ndio unamiliki.
Kwani huyu mada yake nini?
Mimi ndio naamua.
Anataka kuongea nini? Yaani
Ah, wewe ulikuwa unasema pale sijui nini, sijui nini. Wewe yani maana yake kwamba ulikuwa Sio matokeo.
kwani alikuwa anazungumzia nini? Ni matokeo yanampa hii pesa.
Kwa nini ule milioni 20 peke yako? Huyu milioni
Binafsi kupitia Ava TV M15 sikubali kuchafuka. Hili swala ndugu yangu mimi ndo nakujibu.
kuchafuka vipi? Kuchafuka vipi? Amenia huyu mimi ni mwanangu, mshikaji wangu.